Parachichi ni superfood, maana yake ni chakula ambacho kila mtu anakihitaji kwa kiwango cha kutosha, lakini kuna baadhi ya makundi ya watu wanahitaji zaidi parachichi kuliko watu wengine kutokana na mahitaji yao muhimu. Parachichi ni miongoni mwa vyakula adimu ambavyo vimejikamilisha, kwa maana ya kwamba vina virutubisho vya aina nyingi tofauti tofauti ambavyo sio rahisi kupata kwenye vyakula vinginevyo. Kwa hivyo kwenye video hii nitakuelezea makundi matano ya watu ambao wanahitaji zaidi kutumia parachichi kuliko watu wengine. Kundi la kwanza ni watu wenye matatizo ya magonjwa ya mzunguko wa damu, kwa maana ya kwamba magonjwa ya moyo na shinikizo la damu au shambulizi la moyo. Watu hawa wanahitaji zaidi parachichi kwa sababu parachichi lina kitu kinaitwa unsaturated fat, mafuta salama katika mwili wako. Mfano ni oleic acid, ni miongoni mwa mafuta salama ambayo yanapatikana kwenye parachichi. Mafuta haya mwilini yana faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zinazotokana na mafuta haya ya oleic acid ni kupunguza kiwango cha LDL. Hii ni aina ya mafuta ambayo ni hatari katika damu. Mafuta haya yanapokuwa mengi yanaongeza riski ya mishipa ya damu kuziba. Kwa hiyo oleic acid inapunguza hichi kiwango cha LDL, haya mafuta hatari. Kwa hiyo inakukinga dhidi ya maradhi yote ambayo yanaweza yakatokana na kuziba kwa mishipa ya damu kama vile shinikizo la damu, shambulizi la moyo, lakini vile vile kiharusi pamoja na magonjwa mengine mengi ya mzunguko wa damu. Kwa hivyo matumizi ya mara kwa mara ya parachichi kwa watu wenye matatizo ya mzunguko wa damu inaweza ikawa ina faida kubwa sana kulingana na hii faida ya kuwa na mafuta salama ambayo yanahitajika zaidi mwilini. Kundi la pili la watu wanaohitaji zaidi kutumia parachichi ni wewe unaitizama video hii na wale wote ambao wanapenda kunufaika na faida zifuatazo. Kwanza, kama wanakuwa na matatizo ya misuli kukaza, lakini pia kama unasumbuliwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Tatu ni kama unasumbuliwa na tatizo la uvimbe sugu, lakini nne, kama unakuwa na wasiwasi muda mwingi, lakini tano, unakuwa na stresi muda mwingi, lakini sita ni kukosa usingizi. Kama una shida yoyote kati ya hizi nilizozitaja, basi unahitaji parachichi. Na hapa kidogo ni tofauti. Ili kunufaika na matatizo haya, hautaki kutumia tunda la parachichi, bali unatakiwa kutumia majani na magome. Ni jinsi gani unatakiwa kutumia? Basi uendelea kusikiliza video hii, kwa sababu mwisho wa video hii tumeelezea njia mbalimbali za kutumia parachichi na sehemu za mti wa parachichi kama tiba. Kundi la tatu ambalo linatakiwa kutumia parachichi kwa kiwango kikubwa zaidi ni watu wenye magonjwa yafuatayo. Kwanza, matatizo ya kikohozi sugu, lakini pia kama kuna changamoto ya kupata damu nyingi ya hedhi kwa wanawake. Kama unakuwa una changamoto ya kutoa damu nyingi sana ya hedhi, basi unatakiwa kutumia sana parachichi, hasa tunda la parachichi. Lakini pia kama una matatizo ya herpes simplex, hii ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambao unasababisha vipele vidogo vidogo sana maeneo ya sehemu za siri ambao vinaweza kuwa vinatoa maji na vinauma mithili ya moto kuwaka. Lakini vipele pia vinaweza vikakutokea kwenye lips za midomo yako na vinakuwa vinauma sana. Kama una hiyo shida, unaweza ukatumia parachichi, tunda la parachichi kwa kupaka na kwa kula na ikakusaidia. Lakini pia kama una vidonda vinavyotokana na homa, vile vya mdomoni, kama unapata vidonda vya mdomoni ambavyo vinatokana na homa, basi unatakiwa kutumia parachichi kwa kiwango kikubwa sana, sababu parachichi ina vitu kibao mle ndani ambao vinaweza vikakusaidia dhidi ya hayo matatizo. Lakini pia kama una tatizo la tumbo kujaa gesi, kuharisha, lakini vile vile na matatizo ya gout, maumivu ya maungio pamoja na maradhi ya minyoo. Inaweza ikawa ni minyoo ya tumboni au minyoo ya kwenye ngozi. Kama una changamoto ya minyoo na changamoto nyingine tulizozitaja, basi unahitaji parachichi kila siku za maisha yako kama sehemu ya tiba, lakini vile vile kama chanzo kikuu cha virutubisho mbalimbali vya mwili ambavyo sio rahisi kuvipata sehemu nyingine. Kundi la nne la watu ambao wanahitaji zaidi kutumia parachichi kuliko watu wengine ni watu wenye matatizo ya damu kutokuganda kwa wakati. Yaani unaweza ukapata jeraha likachukua muda mrefu sana damu kuganda, au kama una matatizo ya anemia, upungufu wa damu, lakini vile vile kama una matatizo ya sickle cell, matatizo yoyote yanayohusisha damu, aidha utengenezwaji wa damu au ufanyaji kazi wa seli zinazounda damu, basi unahitaji parachichi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu parachichi lina kitu kinaitwa vitamin K. Ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha vitamin K. Vitamin K kazi yake mojawapo kubwa zaidi mwilini ni kusaidia kutengenezwa kwa factor ambazo zinasaidia damu kuganda, lakini vile vile vitamin K inakusaidia kuimarisha afya ya mifupa. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ile inayohusisha damu, aidha damu inachelewa kuganda au unatokwa na damu nyingi unapopata jeraha la kawaida, ama una matatizo ya anemia ama sickle cell, ama unatoka damu nyingi sana ya hedhi, basi unahitaji parachichi kwa sababu lina vitamin K ambayo inakusaidia kudhibiti utokaji wa damu kwenye mwili wako. Kundi la tano ambalo linahitaji kutumia zaidi parachichi Kuliko watu wengine ni watu wenye matatizo ya ngozi na nywele. Kama nywele zako zinakatika au una matatizo mbalimbali ya ngozi kama vile mapunye, chunusi, matangotango, vibarango na matatizo mengine mengi ya nywele au vile vile minyoo ya kwenye ngozi, basi unahitaji kutumia parachichi, na sehemu sahihi zaidi kutumia ni tunda la parachichi ambalo unaweza ukaliponda na ukapaka kwenye ngozi. Kwa hivyo kama una changamoto yoyote ya ngozi ama nywele yako inakatika kirahisi au ziko dhaifu au zinabadilika rangi, basi unahitaji vitamini E. Basi unahitaji parachichi kwa sababu lina vitamini muhimu ambazo zinasaidia kuimarisha muonekano wa ngozi yako, vile vile kuimarisha ukuaji wa nywele zako. Hayo ni makundi matano ya watu ambao wana uhitaji mkubwa sana wa parachichi, na inashauriwa kama inawezekana kutumia parachichi kila siku. Bali na makundi haya, lakini pia parachichi lina faida nyingi za ziada kwa watu ambao hawasumbuliwi na changamoto yote ya kiafya. Mfano, kwa watoto parachichi inaweza ikatumika kama mlo kamili, sababu ni chakula kimejikamilisha, kina virutubisho vingi sana. Kwa hiyo kama ni mtoto mdogo unaweza ukamwandalia parachichi katika muundo wa juisi au ukatengeneza ile mash ukaponda ponda, tumia kama sehemu ya chakula cha kawaida na itaweza ikamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Vile vile kwa wale wenye matatizo ya upungufu wa damu kama ambavyo tumeshaelezea, lakini pia kuna wale wanaosumbuliwa na matatizo ya mfumo wa fahamu, matatizo yote ya mfumo wa fahamu, kusahau, kuchanganyikiwa na matatizo mengine mengi ambayo yanahusisha mfumo wa fahamu, basi unahitaji kutumia zaidi parachichi kama sehemu ya matibabu, lakini pia ni sehemu ya lishe ya kila siku na inaweza ikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Baada ya kuangalia faida na nani anatakiwa kutumia parachichi kwa wingi, basi tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukaandaa parachichi kama tiba, vile vile kama lishe. Parachichi inaweza likaandaliwa katika namna kuu tatu. Namna ya kwanza ni decoction. Decoction ni maandalizi mazuri kama utahitaji kutumia magome pamoja na mbegu ama majani ya mti wa mparachichi. Basi njia hii ya decoction ni nzuri zaidi. Decoction maana yake unachemsha maji then unadumbukiza kama ni majani au magome au mbegu, unaacha inachemka kwa muda fulani, then yale maji yake unaweza ukayatumia kwa ajili ya kunywa. Lakini njia ya pili ni ile mashed pulp. Maana yake unakuwa tunda la parachichi unaponda ponda then unalitumia, ama unaweza ukalitumia tunda la parachichi likiwa fresh kwa namna yote utakavyoweza. Lakini hii mashed pulp maana yake unatumia zaidi tunda la parachichi, ambapo unaweza ukaliponda ukapaka pia kwenye ngozi kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya ngozi. Namna ya tatu ya kutumia parachichi ni kutumia mafuta yake. Kwa hiyo unaweza ukayapata mafuta ya parachichi au ukayatengeneza mafuta ya parachichi na ukayatumia. Matumizi ya mafuta ya parachichi ni mazuri zaidi kwa matatizo ya ngozi pamoja na nywele. Kwa hivyo hizi ndio njia tatu ambazo unaweza ukatumia parachichi. Wewe utachagua ni njia ipi ambayo unaipenda zaidi, lakini pia ni kwa lengo lipi ambalo unataka kutumia hili parachichi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, vile vile kutufollow kwenye social media tofauti, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Mpaka wakati mwingine, bye bye.